What a blessing to have a father.
Ni baraka kubwa kiasi gani kuwa na baba.
If you don't have a father, there is no way for you.
Kama hauna baba, hakuna njia kwa ajili yako.
But we bless God for putting fathers on our side.
Lakini tunamtukuza Mungu kwa kutuwekea kina baba pembeni yetu.
We bless the name of the Lord.
Tunalibariki jina lako Bwana.
And I would like really to speak about myself, about my testimony.
Na nakwenda kuongelea ushuhuda wangu zaidi.
Because when we come to Christ,
Unajua tunapokuja kwa Kristo,
the main thing that God has for our lives
kile kitu ambacho Mungu anacho kwa ajili yetu ni kutubadilisha
is to transform us and is to take us to another level.
na kutupeleka katika hatua nyingine.
Because you see, Jesus came for transformation.
Unajua Yesu alikuja ili atubadilishe, atufanye upya.
And I believe this morning there's an anointing of transformation in this place.
Na naamini asubuhi ya leo uko upako kwa ajili ya kubadilishwa na kufanywa upya.
If you are with me, say amen.
Kama uko pamoja nami sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I told you last time when I was on this platform that I've been seated at the feet of my father in the Lord for the past 26 years.
Niliwaambia mara ya mwisho, niliwafundisha mara ya mwisho nilipokuwa katika jukwaa hili kwamba nimekaa katika miguu ya babangu wa kiroho kwa miaka 26 iliyopita.
26 years at the feet of somebody
Miaka 26 chini ya mtu
is the entire school.
ni shule tu ya kutosha.
The stability of man is an indication of the destiny of that person.
Na uimara wa watu ndio inayoonyesha hatima ya watu hao.
You cannot sit at the feet of your master for many years and not learn anything.
Huwezi kukaa chini ya miguu ya bwana wako kwa muda mrefu usijifunze chochote.
So my assignment this morning is to give a word of encouragement to whoever is under the sound of my voice.
Kwa hiyo neno langu leo ni kuwatia moyo yoyote yule ambaye anaisikia sauti yangu.
It's not easy. As I said in my prayer when I was opening, I say God doesn't do things randomly.
Kama nilivyosema katika maombi yangu kwamba Mungu hafanyi vitu kwa kubahatisha au hovyo hovyo.
Every time God will connect you to somebody,
Kila mara Mungu anapokuunganisha na mtu ni kwa kusudi.
it's for a purpose. Because you see, I said yesterday,
Kwa sababu jana nilisema
God cannot move in the realm of the physical without your permission.
Mungu hawezi kutenda chochote katika ulimwengu huu wa nyama pasipo wewe kumruhusu.
Because I want you to understand that God is a spirit.
Kwa nataka uelewe kwamba Mungu ni roho.
There's no any spirit that can move in the realm of the physical without a permission from the physical.
Hakuna roho inaweza kutenda kazi katika ulimwengu wa nyama pasipo kuruhusiwa.
So for God to act in your life,
Ili Mungu aweze kutenda katika maisha yako,
He will never compromise with your will.
hawezi kukulazimisha, lazima ukubali.
God will never tempt up with your will.
Mungu hawezi kukulazimisha kufanya uweze kukubali, lazima wewe mwenyewe uamue.
He will wait until you say yes.
Atasubiri mpaka useme ndio,
Then he will begin to act in your life.
ndipo ataanza kutenda katika maisha yako.
When you don't say yes, it will be very hard for God to move in.
Usiposema ndio, inakuwa ni ngumu mno kwa Mungu kufanya chochote.
That's why I began to say yesterday, Mary has to say yes
Ndio maana nilianza kusema jana, ilibidi Mariamu aseme ndio
to allow Christ to come in her.
ili kuruhusu Kristo aje ndani yake.
So this morning, my prayer, everything you hear from this platform
Kwa hiyo maombi yangu asubuhi ya leo, kile utakachokisikia katika jukwaa hili ni sauti ya Bwana,
is the voice of the Lord, but it's in your power to say yes or no.
lakini ni kwako wewe kukubali au kukataa.
But I'm standing here this morning to tell you that you must make the right choice.
Lakini nasimama hapa asubuhi ya leo kukuambia kwamba ni lazima ufanye uchaguzi sahihi.
The right choice is to say yes to the voice of the Lord.
Uchaguzi sahihi ni kusema ndio kwa sauti ya Bwana.
Because you see, God cannot come to you
Kwa sababu Mungu hawezi kukujia
and let you at the same degree.
na kwenda na wewe katika kiwango kile kile.
Because remember, with God, we are going from glory to glory.
Kwa sababu ukiwa na Mungu unakwenda utukufu hadi utukufu.
So this morning, what is the problem? Why are we here this morning?
Kwa nini tuko hapa asubuhi ya leo? Kuna shida gani?
There must be something very specific that God wants to say today.
Lazima kuna kitu maalumu sana ambacho Mungu anataka kusema leo.
When the apostle gave me a call, then I begin to ask God, what is this?
Mtume alivyonipigia simu, nilikuwa najiuliza kuna nini?
But we are in the season of harvest.
Lakini tuko katika majira ya mavuno.
Somebody say harvest.
Sema mavuno.
Say like you mean it, harvest.
Sema kwa kumaanisha mavuno.
Say it in Swahili, say it in Swahili.
Sema kwa Kiswahili kwa sauti, mavuno.
Say like you mean it.
Sema tena kwa kumaanisha.
Now the problem is, we're in the season of harvest.
Tatizo ni hili, katika majira ya mavuno,
When we started sharing the word of God with my father and my mother back at the hotel,
tulipokuwa tukishirikishana neno na mamangu na babangu kule hotelini,
then we came up to a same conclusion We begin to conclude and say, God, since the time of the Genesis,
Tukakubaliana kwa pamoja, tukasema Mungu tangu nyakati za mwanzo
God doesn't work with people who are not farmers.
huwa hafanyi kazi na watu ambao si wakulima.
From the Genesis up to date,
Kuanzia mwanzo mpaka leo
God is in the business of working with farmers.
Mungu yupo katika shughuli ya kufanya kazi na wakulima.
So I begin to understand and say, now who is a farmer?
Kwa hiyo nikaanza kuelewa kwamba sasa nani ni mkulima.
Though now in the realm of the spirit, we can conclude and say everyone
Katika ulimwengu wa roho tunaweza kuhitimisha na kusema kila
is a farmer.
mtu ni mkulima.
Maybe it's not making sense to you, but hold on. I want you to sit comfortably because I'll talk to you this morning.
Haileti akili kwamba unataka kukaa tu kwa sababu nataka kuongea na wewe.
Maybe you're working in an office.
Labda unafanya kazi ofisini,
Maybe you're working in the military.
labda unafanya jeshini,
Maybe you're working in the hospital.
labda unafanya kazi hospitalini,
And you begin to pose yourself that question.
na kuanza kujiuliza hilo swali, mimi sio mkulima,
I'm not a farmer. I don't go to farm.
mimi siendi kulima.
But I want to tell you this morning,
Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo,
everything we do,
kila tunachokifanya,
everything we do, every step we make, every action we take
kila tunachokifanya, kila hatua tunayochukua, kila tendo tunalolitenda ni mbegu.
is a seed. Tell your neighbor, neighbor,
Mwambie jirani yako, jirani, wewe ni mkulima.
you are a farmer. Every word that proceeds from our mouth is a seed.
Kila neno linalotoka kwenye vinywa vyetu ni mbegu.
The Bible says, life and death are at the mercy of your tongue.
Biblia inasema uzima na mauti ziko katika uweza wa kinywa chako.
Which means everything we do, everything we speak out, it turns itself into a form of seed.
Ina maana kila tunachokitamka kinajigeuza na kuwa namna ya mbegu.
That's why when you sick in your body,
Ndio maana unapokaa,
that's why when you sick in your body, when you are sick in your body, when you are sick in your body, the moment you say that I am sick, that word will come out of your mouth and transform itself into a seed.
ndio maana unapokuwa mgonjwa mwilini mwako, unapokuwa mgonjwa, unapotamka kwamba ninaumwa, hilo neno litatoka kinywani mwako na kujigeuza kuwa mbegu, kwa sababu kumbuka, whether kama unapenda au hupendi, wewe ni mbegu, wewe ni mkulima.
Because remember, whether you like it or not, you are a seed. You are a farmer. Being a farmer in the spiritual world is not negotiable.
Kuwa mkulima katika ulimwengu wa roho sio kitu cha kujadiliana,
It's our state.
ni hali tulionayo,
It's our state.
ni hali tulionayo
Because in the mind of God,
katika akili ya Mungu.
why are we farmers?
Kwa nini sisi ni wakulima?
Because in the mind of God, God is a God of multiplication.
Kwa sababu katika akili ya Mungu, Mungu ni Mungu wa maongezeko.
You don't understand.
Hamjanielewa?
In the mind of God, God is a God of multiplication.
Katika akili ya Mungu, Mungu ni Mungu wa maongezeko,
Because God can only give what he has inside of him.
kwa sababu anaweza kutoa alichonacho tu ndani yake.
That's why at the creation, when God created us, he puts in us his genes.
Ndio maana katika uumbaji Mungu alivyotuumba aliweka ndani yetu vinasaba vyake.
The genes of God are the genes of multiplication.
Vinasaba vya Mungu ni vinasaba vya maongezeko.
That's why when you say randomly, I am a failure,
Ndio maana ukisema hovyo hovyo kwamba mimi ni mtu niliyeshindwa,
I am a failure, it can seem as if you are saying it randomly.
mimi ni mtu niliyeshindwa, ni kama tu unasema ovyo kama kawaida, lakini kumbuka
But remember, it's a seed that you have released.
hiyo ni mbegu uliyoiachilia, na hiyo mbegu upende au usipende itazalisha.
And that seed, whether you like it or not, it will produce. Are we communicating?
Tuko pamoja?
That's why before I proceed, I want to tell you that you better be very careful of what you said about yourself.
Ndio maana kabla sijaendelea, nataka nikwambie ni vizuri uwe mwangalifu na maneno unayojisemea.
Don't you remember that where you are today is because you've been saying it for the past 5 years?
Kumbuka uko hapa leo kwa ajili ya yale uliokuwa ukiyasema miaka 5 iliyopita.
Don't you remember that where you are today is because 10 years back you were saying the same thing?
Kumbuka uko hapa kwa sababu miaka 10 iliyopita ulikuwa ukisema mambo hayo uliyokuwa ukiyasema.
I remember very clearly,
Nakumbuka kwa uwazi kabisa.
I was playing with a friend of mine back in the days.
Siku za zamani nilikuwa nacheza na rafiki yangu.
But that friend of mine was always sick every now and then.
Na alikuwa rafiki mgonjwa mara nyingi sana.
But he was a great musician and great guitar player.
Alikuwa anacheza gitaa vizuri na mwanamuziki mzuri sana.
I remember one day we were playing music and randomly he released a word.
Na siku moja tulikuwa tunacheza muziki na akasema neno tu ghafla.
He told me, my friend, I believe that this sickness will kill me one day.
Akaniambia, rafiki yangu, naamini ya kwamba huu ugonjwa siku moja utaniua.
And then we laughed.
Alafu tukacheka.
But not some years back, when I received the news that my friend has passed away, the Spirit of the Lord came with the same very word.
Lakini miaka mingi iliyopita nilipata taarifa kwamba rafiki yangu amefariki, na Roho wa Mungu akanijia na neno hilo hilo.
He told me this sickness will take me one day.
Akaniambia huu ugonjwa
And exactly what he said came to pass in his life.
aliniambia ugonjwa utanichukua, na kile alichokisema kwa hakika kikatimia katika maisha yake.
I'm standing today.
Nasimama leo,
I'm standing without apology to tell every farmer that is sitting under the sound of my voice, you better be very careful of what you said about yourself.
nasimama pasipo kujisikia vibaya kumwambia kila mtu anayenisikia sauti yangu kwamba uwe makini sana na kile anachokisema kwa ajili yako.
I say you better be very careful about what you say about yourself.
Uwe mwangalifu na kile unachojisemea mwenyewe.
Be very careful about what you say concerning your children.
Uwe mwangalifu unachowasemea watoto wako.
Be very careful about what you say about your marriage.
Uwe mwangalifu unachosema kuhusu ndoa yako.
Be very careful because God deals with farmers.
Uwe mwangalifu kwa sababu Mungu anashughulika na wakulima.
By nature, every human being
Kwa asili kila binadamu ni mkulima.
is a farmer. If you want to produce work,
Ukitaka kuzalisha kazi
you must have the seed of work.
lazima uwe na mbegu ya kupanda.
Can I tell you something?
Niwaambie kitu, jinsi tulivyokuwa watu wa hatari.
How dangerous we are. If I begin to say that next year,
Nikianza kusema mwakani,
which I'm not saying, first of all, I rebuke it in Jesus' name,
kwanza naikemea kabla sijasema
because it will not happen to me.
kwa sababu haitanipata.
It's just an example that I'm giving.
Ni mfano tu naotoa.
If I begin to say next year, this time I will not be alive,
Nikianza kusema mwakani muda kama huu sitakuwa hai, fuatilia maisha yangu,
check my life. You will hear that next year, this time I'm gone.
utasikia tu katika majira haya mwakani nimefariki.
Because as you are seated there, you cannot realize that you are so much powerful.
Kwa sababu pale ulipoketi huwezi kutambua kwamba nguvu yako ni kubwa mno.
I want you to tell your neighbor, don't mess up with me because I'm so powerful.
Nataka umwambie jirani yako, usicheze na mimi kwa sababu mimi na nguvu sana.
But what is the point? Very quickly.
Lakini nataka kusema nini kwa haraka?
There is something very crucial.
Kuna jambo la msingi sana.
As a farmer, every farmer, I do farming.
Kama mkulima, mimi nalima,
We do farming.
tunalima.
Last month, I went to check on my farm.
Mwezi uliopita nilikwenda kuangalia mashamba yangu.
But the very crucial thing about farming
Lakini jambo la muhimu sana kwa habari ya kulima
is not simply about planting your seed, but also the crucial moment is the moment of harvest.
sio tu kupanda mbegu, lakini pia wakati wa muhimu sana ni wakati wa mavuno.
Because you see,
Kwa sababu unaona
you can work on 30 acres.
unaweza ukafanyia kazi eka 30
You can work on 40 acres.
au eka 40,
But at the moment of harvest, if you are not very careful, you can only harvest 20 acres.
lakini wakati wa mavuno kama sio mwangalifu unaweza ukavuna eka 20 tu.
So when you begin to think, the harvest moment become very dangerous because you can work as an elephant
Kwa unapoanza kufikiria kipindi cha mavuno inakuwa ni kipindi cha hatari sana, Unaweza ukafanya kazi kama tembo, lakini mwisho wa siku unakula kama sisimizi.
and by the end of the day, you eat like an ant. Now, what am I talking about?
Sasa naongelea nini?
I've been staying at the feet of my father for the past 26 years. This is a book. I have to write it.
Nimekaa miguuni kwa baba yangu wa kiroho kwa miaka 26. Hiki ni kitabu ambacho lazima niandike.
And I want every young person that is seated under the sound of my voice to hear me very carefully.
Nataka kila kijana anayenisikia aweze kusikiza kwa makini sana.
I've been seated under him, serving under him.
Nimekuwa nikikaa chini yake na kutumika chini yake.
But to cut the long story short,
Lakini kwa kufupisha simulizi yangu,
every time God bless you under his servant,
kila mara Mungu anapokuweka chini ya mtumishi wake, sio kwa ajili ya furaha, sio kwa ajili ya amani.
it's not for joy. It's not for peace. I want to tell you, it's for judgment.
Nataka nikwambie ni kwa ajili ya hukumu.
I've been telling my wife,
Nimekuwa nikimwambia mke wangu,
maybe people can envy me.
watu wanaweza wakanionea wivu,
Maybe people can even kill themselves because I'm always with my father.
wanaweza hata wakajiua, kwa sababu muda wote niko na babangu wa kiroho.
But it's a judgment.
Lakini ni hukumu.
You don't understand.
Hamjanielewa?
Guys, I don't have any right to fail in the ministry.
Mimi sina haki yoyote ya kushindwa katika huduma.
I don't have any right to mess up.
Sina ule uhuru wa kuweza kukosea.
It's become a burden on me.
Imekuwa ni mzigo kwangu.
Because it's not about the 5-star hotel.
Sio habari ya kukaa kwenye hoteli ya nyota 5.
It's not about the protocol around me.
Sio kwa ajili ya watu wa itifaki wanaonizunguka.
It's not about all the respect that people are giving me.
Sio ile heshima ambayo watu wananipa.
But it's about what God will ask me one day.
Ni kwa sababu ya kile Mungu atakachoniuliza siku moja.
I put you at the side of my servant.
Nilikuweka pembeni ya mtumishi wangu.
What did you do?
Ulifanya nini?
What did you do?
Ulifanya nini?
So serving under a man of God is not only a pleasure,
Kwa hiyo kutumika chini ya mtumishi wa Mungu sio tu mambo ya kufurahisha, ni hukumu, ni nzito, ni vita, ni vita.
it's a judgment. It's heavy. It's a battle. It's a battle because your whole life, sometimes you don't sleep because people think that it's a luxury.
Kwa sababu maisha yako yote mara nyingine hulali, kwa sababu watu wanadhania ni maisha mahali pa starehe, ni mambo ya starehe, ni hukumu.
It's not a luxury. It's a judgment. Now, let me say this.
Sasa hebu niseme hivi, chini ya watu wa Mungu, kumbuka Mungu hawezi kukutumia pasipo kukuunganisha na mtumishi wake.
Under the man of God, because remember, God will never use you without connecting you with a man. You cannot harvest if you don't have tenant.
Huwezi kuvuna kama hauna talanta,
No tenant, people that works in the farm.
watumishi wanaofanya kazi pamoja na wewe.
Hello? Hello?
Hello,
I came to my church as a young person.
nilikuja kwenye kanisa langu kama kijana,
I mean, in very few years, I'm going to hit my 50.
miaka michache tu ijayo nitakuwa nimefikisha miaka 50.
But I came to my church when I was in my 20s.
Lakini niliingia kanisani nikiwa na miaka 20 na kitu.
Very, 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 in a year, I'll be 50.
Mwaka mmoja tu nitakuwa nimefikisha miaka 50.
But I came knowing that God has a purpose for me.
Lakini nilikuja nikijua kwamba Mungu ana kusudi kwa langu.
We came to church.
Tukaja kanisani, sikiliza nikwambie kitu.
Listen, can I tell you something? Can I be so clear?
Oh yes, you can.
Can I be open?
Naweza kuwa wazi, naweza kuwa wazi.
Can I be open? The most dangerous place
Mahali pa hatari sana ni kanisani.
is in the church. Because there are things that will go beyond praise, beyond worship.
Kuna mambo yanayokwenda zaidi ya kusifu na zaidi ya kuabudu.
When you are in church, the place whereby you need to face life in reality.
Na kanisani ndio mahali unakutana na maisha katika uhalisia.
And then you must stand for it.
Alafu inabidi usimame kwa ajili yake.
So God took me there.
Kwa hiyo Mungu alinipeleka na Mungu akanifikisha hapo.
And God took me there. God puts me around the people.
Akaniweka katikati ya watu.
And by the grace of God, I was selected.
Na kwa neema ya Mungu nikachaguliwa.
Up to now, sometimes I ask myself, how was I selected?
Mara nyingine mpaka leo najiuliza kwa nini nilichaguliwa.
I don't understand why was I selected.
Sielewi kwa nini nilichaguliwa.
But when the Bible says, if God says yes, nobody can say no.
Lakini Biblia inaposema, Mungu akisema ndio, hakuna mtu anaweza kusema hapana.
I've never been selected because I was the most smart child.
Sijawahi kuchaguliwa kwa sababu nilikuwa ndio mwenye akili sana.
No, I was not selected because I was the best singer.
Hapana. Sikuchaguliwa kwa sababu nilikuwa mwimbaji mzuri sana.
I was not selected because I gave my father money.
Sikuchaguliwa kwa sababu nilimpa fedha baba yangu.
I've never corrupted him, and I know he doesn't need my money.
Sijawahi kumuhonga wala hahitaji hela yangu.
But I ask myself, why was I selected?
Lakini najiuliza kwa nini nilichaguliwa?
But I came to realize that my selection came simply because of the commitment that I had toward the ministry.
Nikaja kutambua kwamba uchaguzi wangu ulikuja kwa sababu ya kujitoa ambao nilikuwa nao kwenye huduma.
Yeah, you can clap your hand better than what you're doing.
Unaweza tu kupiga makofi vizuri.
Now, when you are selected,
Sasa unapochaguliwa,
that's where the problem begins.
hapo ndipo matatizo yanapoanzia.
Because when you are selected, you are on the spotlight.
Kwa sababu unapochaguliwa unaanza kuwa katika mahali pa kuonekana na kila mtu.
Those that didn't know you before,
Wale ambao hawakukujua mwanzoni sasa wanaanza kukujua.
now they start knowing you. That's where the really battle starts.
Na hapo ndipo vita ya kweli inapoanza.
Because now you are in the season of harvesting.
Sasa uko katika majira ya kuvuna.
Remember, you've been working
Kumbuka umekuwa ukifanya kazi chini chini, hamna aliyekufahamu.
underground. Nobody knew you. You come for practice.
Unakuja kwenye mazoezi, unakuja kwenye maombi, unafanya, unatii kila kitu.
You come for prayer. You obey everything. That's the work you are doing underground.
Hiyo ndio kazi unaifanya kwa chini bila kuonekana.
You were suffering, but now the choice has come.
Unateseka, lakini sasa muda umefika,
You are on the spotlight.
unawekwa kwa kuonekana na kila mtu, unachaguliwa.
Now you need to reap the effort
Sasa unahitaji kuvuna juhudi
of what you have been doing.
ya kile ambacho ulikuwa ukifanya mwanzoni.
That is the most dangerous moment.
Na hayo ndio majira ya hatari sana.
Because when the moment of harvest comes,
Kwa sababu majira ya kuvuna yanapokuja, jambo la kwanza
number one, you better be very careful who you are allowing in your space.
lazima uwe mwangalifu ni nani ambaye unajizungusha naye yuko pamoja na wewe.
You must be very careful who you are giving access in your space.
Inabidi uwe mwangalifu unamruhusu nani ndani ya maisha yako katika eneo lako.
Because people will not mind you when you are planting the seed.
Kwa sababu watu hawakujali unapokuwa unapanda mbegu.
People will not mind you when you are going to the farm and plant.
Hawatajali unapoenda shambani kupanda.
But when is a moment of harvest, that's where people begin to say, oh, the time has come.
Unapofika majira ya kuvuna, ndio watu wanaanza kusema oh, wakati umefika.
Oh, he planted one seed, now he's harvesting 10.
Alipanda mbegu moja, sasa anavuna 10.
Now people begin to pay their attention to you.
Sasa watu wanaanza kukuona.
So that's the very crucial moment.
Na hayo ni majira ya muhimu sana.
I'm standing today to tell somebody that in the period of harvest, there must be what we call
Nasimama leo kumwambia mtu katika kipindi cha kuvuna lazima kiwepo kitu tunachokiita
a period of waiting upon the Lord.
kipindi cha kumngoja Bwana.
The Bible says weeping may endure for a night,
Biblia inasema kulia huweza kuendelea usiku kucha, lakini furaha huja asubuhi.
but joy comes in the morning. But the very moment as well when joy comes, joy will not just come because for the sake of coming.
Lakini furaha inapokuja haiji tu kwa sababu inakuja,
Joy will come with fight.
inakuja na mapambano.
Am I talking? Do you think that in 26 or 27 years, nobody
Unadhania katika miaka 26 au 27
came and told me that I am the best preacher?
hakuna mtu ambaye amekuja kuniambia kwamba mimi ni mhubiri mzuri sana?
Do you think that? In 26 years, nobody came and tell me that you preach good.
Katika miaka 26 hakuna mtu amekuja kuniambia kwamba unahubiri vizuri?
Of course they came.
Wamekuja.
In 26 years, do you think that people never came and showed me the wrong of these people?
Katika miaka 26 watu hawajaja kunionyesha ubaya wa wazazi wangu.
Can I be real?
Niwe mkweli?
Can I be real?
Niwe mkweli?
Sir, can I come down here? Oh, praise God. Mom, can we go down?
Yeah.
Yes, I'll come back here. Yes. Hello? Somebody said Jesus. Do you think
Mnafikiri
in 26 years, everything was rosy, rosy?
katika miaka 26 kila kitu kwa ni kizuri tu kinapendeza?
Answer me.
Niulize.
Do you think in 26 years, they were giving me roses?
Mnafikiri katika miaka 26 walikuwa wananipa tu mawaridi?
Do you think in 26 years, nobody came to me and told me you can open a church across?
Mnafikiri katika miaka 26 hakuna mtu ambaye amenijia na kuniambia unaweza ukafungua kanisa lako mwenyewe?
Can I be real?
Niwe mkweli?
I said, can I be real?
Niwe mkweli?
Can I be real?
Niwe mkweli?
Do you think myself, I never sat and say, they are right?
Mnafikiri mimi mwenyewe sijawahi kuwaza kwamba lakini wako sahihi au watu?
Can I be real?
Niseme ukweli?
Can I be real?
Niseme ukweli?
Do you want to harvest?
Mnataka kuvuna?
Can I be real?
Niseme ukweli?
Do you think I never sat on my closet
Mnafikiri sijawahi kukaa katika chumba changu cha ndani
and put the picture of these two men in front of me
na kuweka picha ya hawa watu wawili mbele yangu
and begin to scrutinize them
na kuanza kuwachunguza
and say, perhaps people are right?
na kusema kwamba labda watu wako sahihi?
Can I be more real?
Niwe mkweli zaidi?
Can I be more real?
Niwe mkweli zaidi?
You see, the moment that is very dangerous
Muda ambao ni wa hatari sana
is the period of harvest.
ni kipindi cha mavuno.
Because if you are not careful,
Kwa sababu usipokuwa mwangalifu,
all the effort of planting, all the effort of watering, all the effort of killing the weeds around
juhudi yote ya kupanda, juhudi yote ya kumwagilia, juhudi yote ya kupalilia itapotea.
will be in vain. Because what you worked for,
Kwa sababu ulichokifanyia kazi
you can easily lose it at the moment of harvest.
unaweza ukakipoteza kwa urahisi katika kipindi cha mavuno.
Before I start traveling with my father, oh, I want to say thank you. I'm not ashamed of saying it. The first moment I stepped in Europe, in America, is because of these people. Can you appreciate God for them?
Kabla sijaanza kusafiri na babangu, sione taibu kusema kwamba nimefika Ulaya na Marekani kwa ajili ya watu hawa.
It's not a sin to say that it's because of them.
Sio dhambi kusema kwamba ni kwa sababu yao.
When I started,
Nilipoanza,
people started coming to me
watu walianza kunijia,
to show me the wrong.
kunionyesha makosa.
Not only the good, the wrong.
Sio mazuri tu ila makosa.
Because I was in the period of harvest.
Kwa sababu nilikuwa katika kipindi cha mavuno.
Somebody say, be careful.
Sema, mwambie jirani kuwa mwangalifu.
Can I speak to young people?
Naweza kuongea na vijana?
Can I speak to young people?
Naweza kuongea na vijana?
Young people, be very careful.
Vijana, muwe waangalifu sana.
When you reach the peak,
Unapofika juu, ukifika kwenye kilele, ni mahali pa hatari sana.
when you reach the peak, it's a very dangerous moment. If you're not careful, you lose everything.
Usipokuwa mwangalifu, utapoteza kila kitu.
The harvest moment, it's very dangerous.
Kipindi cha mavuno ni kipindi cha hatari sana.
Hello?
Hello?
26 years.
Miaka 26
Some people came and told me,
watu wakaja kuniambia
they're using you.
wanakutumia.
Some people came to tell me, you don't go anywhere.
Wengine wakaniambia hutaenda popote, utafika popote.
Those people, they're wasting your time.
Hao watu unapoteza muda kwao.
They came and told me,
Wakaniambia
your mama pastor,
wewe ni mama mchungaji, mimi ni mama mchungaji.
she doesn't love you.
Huyu mama mchungaji hakupendi.
Can I be real?
Niwe mkweli?
Can I be more real?
Niwe mkweli zaidi?
And somewhere in my heart,
Na katika moyo wangu kwa namna fulani
you sit comfortably.
unakaa pale umetulia.
And that day, the devil will only show you the bad side.
Na hiyo siku shetani atakuonyesha upande mbaya tu.
Somebody say harvest.
Sema mavuno ni hatari sana.
It's very dangerous. Brother Boaz, God bless you. Destiny
Hatma
can be crushed
inaweza ikaharibiwa wakati mtu hawi mwangalifu.
when somebody is not very careful. I said yesterday, there are people that we call destiny killers.
Nilisema jana kuna watu ambao tunaita wauaji wa hatima.
Destiny killers, they are not far from you.
Wauaji wa hatima hawako mbali na wewe,
They are in your house.
wako nyumbani wako,
They are in your team.
wako katika timu yako.
Destiny killers, they are closer to you.
Wauaji wa hatima wako karibu na wewe.
But I thank God, every time the Holy Spirit will tell me, boy, wake up.
Lakini namshukuru Mungu, kila wakati Roho Mtakatifu ataniambia, kijana, amka.
There's nothing that I'm having
Hamna kitu ambacho ninacho
that is not tied up
ambacho hakijafungamanishwa na hawa watu.
to these people. Somebody says is praising them.
Sema anawasifia.
No, no, no. Somebody is saying that. Why is he saying like that?
Kuna mtu akasema kwa nini anasema hivyo?
Listen, man.
Sikiliza.
You cannot go up unless you climb on the shoulder of somebody.
Huwezi kupanda juu mpaka uwe kwenye mabega ya mtu.
Oh, oh, oh. I never knew Apostle Amos. I never knew him.
Sikuwahi kumjua Mtume Amos, sikumjua.
I never knew Papa Olam.
Sikumjua Mtume Bishop Olam.
I climbed on the shoulder of my father to know them.
Nilipanda kwenye mabega ya babangu kuweza kuwafahamu hawa watu.
Can I talk to somebody?
Niongee na mtu.
When we started the business, I told people yesterday, don't mind me if I'm not reading the Bible.
Tulipoanza biashara, niliwaambia watu jana,
I am the Bible myself.
mimi mwenyewe ni Biblia, usijali kama sitasoma Biblia.
When we started business, I was about to be killed.
Tulipoanza biashara, nilikaribia kuuawa.
People came with guns
Watu walikuja na silaha
to say that if you continue that business, you are a dead man.
wakisema kama utaendelea na hiyo biashara tutakuua.
Thank God for my father.
Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya baba yangu.
He stood and said, if you want to kill him, kill me first.
Alisimama akasema, kama mtaka kumuua niueni mimi kwanza.
The first, he came
Akaja
and give me a Sunday school.
akanipa shule ya Jumapili.
He said, put your creche here
Akasema weka kituo chako cha watoto pale na usilipe chochote.
and don't pay anything. I'm seeing a greatness inside of you. I'm seeing a greatness inside of you.
Na uona ukuu ndani yako.
Don't be intimidated.
Usitishwe, usiogope.
Do your work.
Fanya kazi yako.
Today I have 78 workers.
Leo na wafanyakazi 78.
I'm cutting the long story short because I just have 1 hour.
Napunguza tu urefu wa simulizi kwa sababu na muda mfupi.
I told you yesterday,
Jana niliwaambia
what I saw, it's simply a product
nilichokiona kwa wepesi ni matokeo
being at the feet of people.
ya kuwa miguuni mwa watu.
Being at the feet of people.
Kuwa miguuni mwa watu.
Young man, you don't go anywhere when you don't submit to your spiritual parents.
Vijana, huendi popote usiponyenyekea kwa wazazi wako wa kiroho.
I don't want you to, after this conference,
Baada ya hii kongamano,
to go back the same way you came in.
usiende kama ulivyokuja.
The objective of the devil is to disconnect you from your source.
Kusudi la shetani ni kukutenganisha na chanzo chako.
Daddy, you remember that last week Sunday someone came and see you in the office. You remember?
Baba, unakumbuka Jumapili iliyopita kuna mtu alikuja kukuona ofisini.
You remember? The guy went to see them in the office.
Huyu mtu alienda kuwaona ofisini,
Used to be one of our best singer, one of our best leader.
alikuwa mwimbaji wetu mzuri sana.
Used to be one of our best singer.
Alikuwa mmoja wapo wa waimbaji wetu wazuri sana.
When I joined the band, I find him.
Nilivyojiunga na ile bendi nilimkuta.
And I remember one trip we went with him.
Nakumbuka kuna safari moja tulienda wote.
We were sharing the same room with him.
Na tulikuwa tunalala chumba kimoja.
He woke me up and said, when I touch the mic, you don't say anything.
Alikuwa ananiamsha, anasema nikishika mic wewe usiseme chochote, kwa sababu hapa hawakujui, wananijua mimi.
Because here they don't know you. They only know me. It's never went out of my mind.
Haijawahi kutoka kwenye akili yangu.
I was like, okay.
Nikasema sawa, kwa sababu wao walikuwa ndio viongozi.
Because they were the leading people. But I was working in my secret, sir.
Lakini nilikuwa ninafanya kazi kwenye chumba changu cha siri.
I was working in my secrets.
Nilikuwa nafanya kazi chini chini.
I was working in my secret.
Nilikuwa nafanya kazi chini chini.
I was working in my secret.
Nilikuwa nafanya kazi chini chini.
But to cut the long story short, he went around.
Kwa kufupisha simulizi, akaenda kuzunguka zunguka.
I told you yesterday that people left, but I stay.
Niliwaambia jana, watu wanaondoka. Watu waliondoka, mimi nikabaki.
Tell your neighbor, neighbor, wait.
Mwambie jirani yako subiri.
No, you don't say, tell your neighbor, wait.
Mwambie jirani yako subiri.
Because in every moment,
Katika kila jambo
you must wait.
lazima usubiri.
Because it will look as if nothing is working out.
Inaonekana kama hakuna kinachoendelea.
It will be as if everything is dry here.
Ni kama kila kitu kimekauka.
It will be as if nothing is going on.
Ni kama hakuna kinachoendelea.
And I remember my fellow colleagues, they left and went.
Na nakumbuka na wenzangu wakaondoka kweli, wakaenda.
And they didn't just go.
Hawakwenda tu.
Now they are sending me messages.
Sasa wananitumia na mimi ujumbe, njoo huku, njoo huku.
Come here. Come here. There's nothing there.
Huko hakuna kitu.
Your life is stuck there.
Maisha yako yamekwama.
Tell your neighbor, neighbor, wait.
Mwambie jirani yako, jirani subiri.
The Bible says, those who wait upon the Lord, they shall renew their strength.
Biblia inasema wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya.
I said they shall renew their strength.
Watapata nguvu mpya.
Those who wait upon the Lord, they shall renew their strength.
Wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya.
Oh my God. I felt a burden in my spirit to speak to young people. To speak to young people.
Nikapata mzigo kusema na vijana,
They went
subiri.
sending me text,
Wakaanza kunitumia ujumbe
checking if things are going well there.
wakiangalia kama mambo yanaenda vizuri huko niliko.
I said yesterday, sometimes we will sing well, sometimes we will not sing well, but we are in the waiting period.
Jana nilisema saa zingine unaimba vizuri, saa zingine hauimbi vizuri, lakini upo katika kipindi cha kusubiri.
There must be a waiting period, because in the waiting period, God is shaping you.
Lazima kiwepo kipindi cha kusubiri. Kwa sababu katika kipindi cha kusubiri Mungu anakuweka sawa.
In the waiting period, God is polishing you.
Kipindi cha kusubiri Mungu anakutengeneza.
In the waiting period, God is arranging you.
Katika kipindi cha kusubiri Mungu anakupanga vizuri.
But in the waiting period,
Lakini katika kipindi cha kusubiri watu watakwambia wengine,
some will tell you, you are so eloquent
uko vizuri mno, unaongea vizuri
and age is going.
na unakuwa unazeeka, muda unaenda.
Why sit there?
Kwani umekaa tu hapo?
Open your own.
Fungua kitu chako mwenyewe, anza mambo yako mwenyewe.
Start your own. And you know who tell you that?
Na unajua anayekuambia?
Your closest friend.
Rafiki yako wa karibu.
He said, they said to David, sir, God has given you an opportunity to finish with Saul.
Sasa, Mungu amekupa nafasi ya kumaliza.
Na Sauli kama Sauli.
Saul is in the cave.
Sauli yuko katika pango.
The Bible says he went to relieve himself.
Biblia inasema alikwenda kujisaidia.
Which means Saul took time to relieve himself.
Ina maana alichukua muda mrefu kujisaidia.
Saul was at the mercy of David.
Alikuwa katika rehema za Daudi.
David was ready to kill him.
Daudi alikuwa na uwezo wa kumuua.
But David said, no, I can never touch the anointed of God.
Lakini Daudi akasema hapana, siwezi kumgusa mpako wa mafuta wa Bwana.
I wait for my time.
Nitasubiri wakati wangu.
Waiting is not wasting.
Kusubiri sio kupoteza.
What did I say?
Nimesema nini?
I can't hear you. What did I say?
Nimesema nini?
Waiting is not wasting.
Kusubiri sio kupoteza.
Papa, the guy, the leader,
Kiongozi akazunguka, akazunguka zunguka, akazunguka zunguka, akaniambia wiki iliyopita,
went around, went around, went around. He told me last week, no, last week, he told me wherever I went, he told me wherever I went, things are not working for me.
akaniambia kila nilikokwenda, kila nilikokwenda mambo hayaendi.
I went to contact the friend of Papa,
Nimeenda kumfuata rafiki wa papa wa baba, mambo hayaendi.
but things are not working for me. Can I see you?
Naweza kukuona,
Can I see you?
naweza kukuona.
I said, you want to see me for what?
Nikamwambia unataka kuniona kwa ajili ya nini?
My wife told me, my husband, be very careful who you are allowing in your space,
Mke wangu akaniambia, mume wangu, uwe mwangalifu hiyo mtu unayemruhusu kuingia katika anga yako,
because things are very contagious.
kwa sababu mambo yanaambukiza.
If you are not very careful, you lose the track.
Usipokuwa mwangalifu utapoteza njia yako.
Somebody say, be careful.
Mwambie mtu kuwa mwangalifu, kuwa mwangalifu.
Say, be careful. I gave him an appointment in one of the restaurants.
Nikaamua kukutana naye katika hoteli moja.
I told him, I'm busy.
Nikamwambia nina shughuli nyingi.
Because remember, he sent me 2 weeks ago to Cape Town.
Kumbuka babangu alikuwa amenituma Cape Town kama wiki mbili zimepita.
I went to preach for him in Cape Town.
Nikwenda kuhubiri kwa niaba yake Cape Town.
Then I told him, as soon as I'm back, I'll meet you.
Nikamwambia nikirudi tu nitakutana na wewe.
I went in the restaurant.
Nikaenda kwenye hoteli tukakutana.
We met. I went to the restaurant.
Nikaenda kwenye hoteli tukakutana.
We met. The big guy.
Mtu mkubwa
Somebody say, wait.
sema subiri.
Can I open a bracket?
Naweza kufungua mabano.
Don't force your way in.
Usilazimishe njia yako.
Don't try to prove a point.
Usijaribu kuthibitisha jambo.
Don't put yourself up.
Usijiinue.
I told him,
Nikamwambia
look,
angalia, kwa nini unataka kuniona?
why you want to see me? He told me, you know, you have the star.
Akaniambia unajua wewe unayo nyota.
We can see.
Tunaweza kuona.
We can see you have the star.
Tunaona una nyota.
I want you to help me.
Nataka unisaidie.
I told him, I will never help you, or we cannot do anything between us
Nikamwambia siwezi kukusaidia. Na sisi wawili hamna chochote tulichonacho katikati yetu
if you don't start from the foundation.
usipoanza kwenye msingi.
Because the Bible says, if the foundation is faulty, what is the righteous going to do?
Kwa sababu Biblia inasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
So I cannot build on a faulty foundation.
Kwa mimi siwezi kujenga wakati msingi ni mbovu.
I told him, do you remember?
Nikamwambia unakumbuka?
I didn't remember, remind him, but
Sikumkumbusha, lakini
those that were big yesterday,
wale waliokuwa wakuu jana
they will not be big today.
hawawezi kuwa wakuu leo.
The big people yesterday, if they are not very careful, they will be the last today.
Watu wakuu wa jana wasipokuwa waangalifu watakuwa wa mwisho leo.
Before I go forward, I want to tell you, be very careful, because the person that you are undermining, you don't know his destiny.
Kabla sijaendelea, nataka nikwambie uwe mwangalifu sana, kwa sababu mtu unayemdharau hujui hatima yake, hujui hatima yake.
You don't know his destiny. The guy told me, what are we going to do?
Akaniambia tutafanya nini?
I told him, start from the beginning.
Nikamwambia anza mwanzo.
No, I did mess up.
Nilivuruga, niliharibu.
No, I did mess up. I don't know what to do.
Niliharibu. Sijui cha kufanya.
I told him, take your courage.
Nikamwambia jitie moyo.
Can I call him?
Nimpigie simu.
I told him, I'll transfer money now in your phone.
Nikamwambia nitakurushia hela kwenye simu yako, afu mpigie mkuu.
Call the big man. Daddy called you now.
Ameconfirm alipiga.
I transfer some money in his phone.
Nikamrushia hela kwenye simu yake na nikampa na za ziada anunue chakula.
And I give him some bonus to buy food. Because when you wait,
Kwa sababu unaposubiri
your victory is in the waiting.
ukuu wako, ushindi wako unasubiri pia.
Your victory is not in rushing.
Ushindi hauna haraka.
And your place of waiting is where the Lord has planted you.
Na mahali pako pa kusubiri ni pale Mungu alipokuweka.
And your harvest will be great.
Na mavuno yako yatakuwa makuu.
Papa, you know, when you called me and said that Bishop, I must say that I must come.
Uliposema kwamba Bishop Ndegi amesema kwamba lazima nije,
I told you I'm buying the ticket right away.
nilikwenda kununua tiketi mara moja.
Went with my wife, we bought the ticket.
Mke wangu akaninunulia tiketi.
But before we travel, I didn't tell my wife yet, but before we travel,
Lakini kabla sijasafiri pale uwanja wa ndege,
at the airport, I saw the bank.
nikaiona nani benki.
I saw 50 with 3 zeros.
Nikaona 50 yenye 0 3.
They don't understand.
Yeah, they've not understood.
Yeah. I saw in my phone
Niliona kwenye simu yangu
the bank, ting, ting, ting,
muamala umeingia
50.
50.
I'll show you, is in my phone.
Is it 50,000 rand?
I took the money out for ticket.
Nikachukua hela za kununulia ticket,
But after taking the money for ticket,
na baada ya kutoa hela za ticket,
I received 50,000.
nilipotoa tu hela za ticket ndipo ikaingia randi 50,000. Jamani, randi sio hela ya Tanzania, zidisha mara 150 hivi. Yeah.
Because I obeyed
Kwa sababu nilitii
to the instructions.
maelekezo.
Can I speak to young people? Can I speak to young people?
Naweza kuongea na vijana, naweza kuongea na vijana.
Can I speak to young people? They don't debate with your spiritual father.
Baba yako akiroho akikwambia kitu usijadiliane.
Can I say it one more time?
Niseme tena,
They don't debate with your spiritual father.
usijadiliane na baba yako wa kiroho.
I never came with revelations.
Sijakuja na mafunuo.
I came to tell you what I'm living.
Nimekuja kukuambia yale ambayo nayaishi.
Young people, we pray a lot,
Vijana tunaomba sana,
but we don't obey.
lakini hatutii.
Young people, we pray a lot.
Vijana tunaomba sana, lakini hatukai.
We don't stay. Do you think in 26 years, Mama Martine was just with me, rosy, rosy?
Unadhania miaka 26 Mama Martine alikuwa yuko na mimi tu tunafurahiana furahiana?
I told you yesterday, she's a straightforward woman. She would tell you and drop it there.
Niliwaambia jana ni mwanamke aliyenyooka.
But if you know where you are going,
Lakini kama unajua unakokwenda,
no, you don't take it lightly.
hauchukulii poa.
You said, I will stick here.
Unasema nitadumu hapa.
I will be here.
Nitakuwepo hapa.
I will be here.
Nitakuwepo hapa.
Because everything you do
Kwa sababu kile unachokifanya ni mbegu.
is a seed. By the end of the day, you are going to harvest.
Lakini mwisho wa siku utavuna.
You don't wake up in the morning and say, I'm going to harvest.
Hauamki tu asubuhi na kusema nakwenda kuvuna.
What did you plant?
Ulipanda nini?
What did you plant?
Umepanda nini?
Unless we are not in South Africa, I never went outside of our church I don't remember where I spent three times because I'm very annoyed with the pastor. I'm very annoyed. I'm not going.
Labda nisiwepo ndani ya South Africa, lakini sijawahi kwenda kusali mahali popote kwa sababu mchungaji ameniudhi kwa naenda mahali fulani. Mara zote nipo kanisani kwetu.
Better I die there.
Bora nife hapo.
Better I die there.
Bora nife hapo.
I know where my blessing came from.
Najua baraka zangu zilikotoka.
I know where my breakthrough came from.
Ninajua mpenyo wangu ulikotoka.
I know where I'm going.
Najua ninakokwenda.
Hello?
Hello, hello, hello.
Hello? Hello? God can never
Kamwe Mungu hawezi kufanya makosa.
commit any mistake. But we put ourselves into trouble.
Kama tumejitumbukiza kwenye matatizo.
The Bible says, by your own fault, you lose your inheritance.
Biblia inasema kwa kosa lako mwenyewe utapoteza urithi wako.
We must reach the maturity to know that a church is a family.
Lazima tufikie ukomavu wa kujua,
Nobody has ever quit his family because things are not going well.
tufikie mahali pa kujua kanisa ni familia. Hamna mtu anakimbia familia yake kwa sababu ya mambo yaliyotokea.
You're not going to eat to your neighbor because mama was not happy with you.
Huwezi kwenda kula kwa jirani kwa sababu mama alikuwa amekukasirikia.
Even if they beat you at home, when it's lunchtime, you come back and eat.
Hata nyumbani ukipigwa, ikifika wakati wa kula chakula cha mchana, utarudi kuja kula.
But why, when Mama Lilian says something,
Kwa nini Mama Lilian akisema kitu
you go and eat at Calvary Ministry?
unakwenda kula huko Calvary Ministry?
When Papa says something, you go and eat at Golgotha Ministry.
Baba akisema kitu unakwenda kula huko Golgotha Ministry.
You spend there 2 weeks.
Unakaa huko wiki mbili, haurudi tena
You are not coming anymore because they say, no, what you are doing is not good.
kwa sababu alikuambia unachokifanya sio kizuri.
Tell your neighbor, neighbor.
Mwambie jirani, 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 kaa.
Say, neighbor, stay. Sometimes I feel better when he's not happy. I say, hey, my father.
Saa zingine najisikia vizuri akiwa hajafurahi, nasema baba,
How do you measure that your father loves you?
utajuaje kama babako anakupenda?
If he comes and say, I don't like it.
Akija kukwambia sitaki unachofanya.
I don't like it.
Sitaki unachokifanya.
You know, if your father doesn't say anything to you,
Kama babako hakwambii chochote, ukichelewa au ukija mapema, jua ameshachoka.
whether you come late or you come early, he's already tired. Am I talking?
Naongea, naongea.
Am I talking? Listen, the time of harvest is the time where the enemy will come big time.
Sikia. Wakati wa mavuno ni wakati ambapo adui atakuja yani sana.
Very dangerous time.
Ni wakati wa hatari sana.
Very dangerous time.
Wakati wa hatari sana.
But I pray this morning so that God will open your mind.
Lakini niliomba asubuhi ya leo ili Mungu afungue akili yako.
God will open your mind.
Mungu afungue akili yako.
You know how to discern the time.
Ujue jinsi ya kutambua majira.
I don't want you to miss your time of visitation.
Usije ukakosa majira yako ya kutembelewa.
I don't want you to miss the time of visitation.
Usikose majira ya kujiliwa kwako.
I say, I don't want you to miss the time of visitation.
Sitaki ukose majira ya kujiliwa kwako.
I don't want you to miss your time of visitation.
Usikose majira ya kujiliwa kwako.
I said yesterday, first of all, you and I, we came and meet in church.
Nilisema jana, jambo la kwanza kwamba tukutane kanisani.
How can you influence my life?
Wewe utaniathiri vipi maisha yangu? Mimi na wewe tumekutana tu kanisani, kwa nini uniathiri maisha yangu?
We came and meet in church.
Tulikuwa hatujuani, tumekutania hapa.
You don't know my problem. You don't know my problem.
Hujui shida zangu.
But how can you influence my life?
Sasa utaniathiri vipi?
Listen, if here on church, tell somebody, I'm on my own.
Hapa kanisani mwambie mtu niko mwenyewe.
I'm on my own. Oh.
Niko mwenyewe.
I'm on my own.
Niko mwenyewe.
I say I'm on my own.
Niko mwenyewe.
I say I'm on my own.
Niko mwenyewe.
I'm on my own.
Niko mwenyewe.
If you come,
Ukija,
If you say, I'm not going, I will go.
Ukisema siendi, mimi nitaenda.
If you say, oh, I'm not giving, I will give.
Ukisema sili, nitakula.
Hello?
Hello, hello.
Hello? Sit down.
Ka.
There's this teaching that is going on.
Kuna haya mafundisho yanayoendelea.
They say, don't give your tithe.
Asema usitoe fungu la 10.
Tithe is for the Old Testament.
Ni mambo ya Agano la Kale.
Don't give them.
Usitoe.
Don't give tithes.
Usitoe fungu la 10.
Tithe is for the Old Testament.
Ni mambo ya Agano la Kale.
Have you ever heard your pastor telling you don't give tithe?
Kama again?
Have you ever heard your pastor telling you don't give tithe?
Kama wewe kumsikia mchungaji anakuambia usitoe fungu la 10.
Why can I go and hear that that father is saying?
Kwa nini niende nikamsikiza huyo baba mwingine anayesema
Yet my father didn't tell me not to give tithe.
na baba yangu hajaniambia nisitoe?
If my father said give tithe, I will give.
Baba yangu akiniambia nitoe, nitatoa.
No matter what that father there said.
Sijali baba mwingine anasema nini.
Because any child who has two fathers, it's become a problem.
Kwa sababu kila mtoto akiwa na baba wawili ni shida.
It's a vagabond.
Ni shida.
Totally, total confusion. How can you have?
Mchanganyiko kabisa.
In America, you have a father.
Marekani una baba,
In Africa, you have a father.
Afrika una baba,
In Asia, you have a father.
kule Asia una baba.
You come with the character of the neighbor
Unakuja na tabia ya jirani kwenye nyumba ya baba yako, wewe ni tatizo.
in the house of your own father. You are a problem. I told my wife, whether I'm in South Africa or not, my tithe must land in the hands of the men of God.
Nilimwambia mke wangu niwepo South Africa au nisiwepo, lazima niende katika nyumba, zaka yangu lazima iende nyumbani kwa mtumishi wa Mungu.
No matter what Americans said.
Haijalishi wa Marekani wamesema nini.
First of all, I don't need to stay in America
Kwanza sitaki, sio lazima nikae Marekani
because my own yard is already America.
kwa sababu baba yangu tayari ni Marekani.
My own house is already America.
Nyumba yangu yenyewe tayari ni Marekani.
Am I talking? Am I talking?
Naongea, naongea.
I told you, if these people don't eat my money, I'm not happy.
Niliwaambia hawa watu kama wasipokula hela yangu sina afya.
They must eat.
Lazima waile.
They must eat.
Lazima waile.
When they eat, God has eaten.
Wanapokula Mungu amekula.
Can I ask you, have you ever seen God?
Nikuulize, umewahi kumuona Mungu?
You, where you are there, have you ever seen God?
Wewe umeshawahi kumuona physically? Umewahi kumuona?
You sit like this, you see God.
Unakaa ni unamuona huyu Mungu.
God comes in a form of people.
Mungu anakuja katika mfumo wa watu, namna ya watu.
Don't ever commit that mistake.
Usije ukafanya hilo kosa.
Hello?
Hello?
God is good.
Mungu ni mwema.
I want to finish.
Nataka kumaliza.
I want to encourage you.
Nataka nikutie moyo.
My pastor, my dad always say to us,
Baba yangu kila mara anatuambia
don't make people to jump like popcorn.
usiwafanye watu wanarukaruka tu.
We must tell you the truth.
Lazima muwaambie ukweli.
Church is not place of jumping and going back.
Kanisa sio mahali pa kurukaruka tu.
Church is a place of transformation.
Ni mahali pa kubadilishwa.
It's a place of interest where they teach you that when you are poor, apply the principles.
Ni mahali pa mambo mazuri ambako wanakufundisha kwamba kama wewe ni maskini, fata kanuni hizi.
Am I talking?
Naongea, naongea, bado mnanipenda na mimi pia nawapenda.
Am I talking? You still love me? I love you too.